Jambo ambalo Yanga, mashabiki wa Yanga wamelifanya kwa golikipa wao Diarra bila wao kujua ni kudhoofisha mfumo wa sheria na haki. Walichokifanya mashabiki wa Yanga ni sawasawa na kudhoofisha mfumo wa sheria na haki. Faini inalenga kutoa fundisho, ikiwa wengine wanaibeba adhabu inapoteza maana kabisa. Yani faini inaenda kwa muhusika ili sio kumkomoa, ili inabeba fundisho. Unaona faini hili inabeba ndani yake kuna nini? Kuna fundisho. Lakini pale ambapo mashabiki wanaamua kuibeba hiyo faini, ina maana ile fundisho linaenda kwa mashabiki. Mashabiki ndo wamepata fundisho, lakini sio golikipa wao. Jambo alilolifanya sio la kuigwa, kwa sababu wamemnyima Diarra kupata fundisho, lakini wakaamua mashabiki ndio wapate fundisho la Diarra. Kwa hiyo sielewi kama fundisho ni mashabiki waliofanya utovu wa nidhamu au ni Diarra. Hiyo inafanana na kwa mtoto, adhabu au maonyo yasipotekelezwa ipasavyo kwa mtoto haoni uzito wa sheria. Yani itakiwa mtoto kwa sababu amekosea jambo fulani aonywe kwa namna fulani, lakini kama hajafika kwake kwa upasavyo au baba kaamua kulibeba, hapo haliwezi likamwonya mtoto, bali itakuwa limemwonya baba. Lakini bado kufanya hilo jambo ni kujenga utegemezi usiofaa. Yanga wameamua kujenga utegemezi usiofaa. Mchezaji anaweza kuzoea kuwa ataokolewa na mashabiki. Sasa huku yupo Young African, lakini ataenda sehemu nyingine akitegemea kuwa ataokolewa na mashabiki, afu mashabiki wakainuka wenye akili, wakapatikana mashabiki wenye akili, timu yenye akili ikaamua kumsusia hilo jambo ili alifanye kama mwenyewe, ataona kama ni kuonewa tena, wakati kwa sababu huku alijengewa utegemezi usiofaa. Kwa Diarra anajengewa utegemezi usiofaa, lakini muda huo huo anakosa somo la maisha, kwa sababu makosa yanapaswa kuwa darasa la kujifunza. Mchezaji asipopata athari ya kosa lake anapoteza nafasi ya kujirekebisha. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa mtoto pia hukosa kujifunza mipaka na maadili kama hapati nini? Hapati nafasi, hapati athari ya kosa lake. Alivyofanya kosa lake, inatakiwa apate athari ya kosa lake. Kumlipia mchezaji faini ni sawa na kumlea mtoto kwa kumlinda kupita kiasi, kunadharisha tabia ya kutowajibika, kukosa nidhamu na utegemezi. Malezi bora kama nidhamu ya michezo yanahitajika mtu kubeba matokeo ya matendo yake ili ajifunze na kukua kimaadili. Kwa hiyo Yanga nawashauri kuwa mmefanya jambo mnaona ni mashujaa, lakini sio jambo la kishujaa, kwa sababu mnafanya jambo ambalo nyie mashabiki ndo tunaona mlikosea, afu Diarra hajakosea, kwa sababu mwenye adhabu mmepata adhabu mashabiki badala ya kupata Diarra adhabu hiyo.